Muasisi wa lugha hii kwa kiwango fulani cha ushahidi ni mimi. Naamini kuna dawa.
Sawa sawa.
Na nimesaidia watu wengi sana, zaidi ya watu 10,000. Nawasaidia ndani na nje ya nchi.
Asante.
Na nimekutana na wasomi wengi sana kwa
Ya tofauti tofauti.
labda kosa langu ni lipi? Kwa sababu mtu anakuambia bwana, kuna vitu vitatu. Cha kwanza, vipimo vilivyokuwa ndani ya nchi yetu. Mimi kwa mtazamo wangu mimi, wako kwenye research. Kwa sababu mgonjwa hapewi faili lake wakati ni haki yake.
Kweli kabisa.
Anachoambiwa virus wameshuka au wako juu. Hizi ndo lugha anazoambiwa.
Ndio.
Lakini utakuta mtu ana miaka 40, 30, mwingine miaka 50, hana lolote analojua. Na mimi nimefanya research zaidi ya mikoa 9, 10. Nimetembea kwa gari, nimeenda hospitali, najaribu kukaa kwenye foleni, najaribu kukaa na wagonjwa. Ukimuuliza mgonjwa anakuonyesha kadi ya clinic ambayo, lakini ukimuuliza vitu vyote hana. Faili inabaki kwa wahusika. Yeye anaambiwa bwana, baada ya miezi 6 rudi, au baada ya miezi 3 rudi, au baada ya mwezi mmoja rudi.
Yaani mimi alikuwa dozi ya kwanza akaambiwa baada ya siku 14 urudi.
Rudi. Sasa hatuelewi ni siasa gani, lakini kwa mtazamo wangu mimi ni kama research fulani inafanyika ambayo sio wazi. Huu ni mtazamo wangu.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kuona mtazamo huu ndio nikaendelea kutafuta ufumbuzi wa mtu kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. Kwa sababu hata nikikuuliza maswali au nikiwauliza maswali wagonjwa hawana majawabu zaidi ya kuambiwa virus wako wako chini ya 20 au hawaonekani, au virus wako wanaongezeka, na bila ushahidi wowote. Ni mtu ni ukasuku fulani hivi. Sasa kiufupi tunamwambia mtu twende kwenye point, kwa sababu ili uwe positive ni mistari miwili, ili uwe negative ni mstari mmoja.
Moja.
Ndio maana wewe ulipata mstari mmoja, mwenzako akapata mistari miwili. Kwa hiyo imeshawagawanyisha. Huyu mtu anasomeka ni mzima, huyu mtu anasomeka ni mgonjwa kwa mistari hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tukienda kwenye point tusipoteze muda, kwa sababu mimi nazungumza na watu wa Kongo, nazungumza na watu wa Uturuki, nazungumza na watu wa Marekani, nazungumza na watu wa Uingereza, nazungumza na mataifa zaidi ya 20.
Ni mambo mengi. Sawa sawa.
Naweza nikawa sina mtu, lakini na watu Kongo nazungumza nao, na watu nazungumza nao.
Sawa sawa.
Sasa mgonjwa anachohitaji yeye ni faraja. Ni namna gani unampa matumaini ambayo yeye anayatafuta kwako baada ya kupata ile taarifa ambayo imempa taharuki kichwani kwake.
Sawa sawa.
Lakini msingi wa hii taarifa au hii faraja anayoitafuta haipatikani bila kupata majibu yes au no. Yaani tumepona au hatujapona.
Hatujapona.
Na hatuwezi kupata haya majibu bila kwenda in deep kwenye source husika, kwenye dawa.
Sawa sawa.
Sasa majibu yangu naweka ya ufupi kwa sababu twende kwenye point ya msingi. Tunahitaji kutumia dawa, tutumie, then after week tuangalie tumepiga hatua ipi baada ya kutoka pale. Sasa pale inaweza ikawa story, kwa sababu lazima tuanze kuulizana pale, na hata ukiniuliza nitakuwa na la kujibu pale. Zaidi ya pale sina la kujibu. Sasa mtu huwa hajijui.